Maisha ya mwanadamu, it is a endless process. Katika kujifunza, mwanadamu hatakuja kuacha kujifunza milele. Mungu anaweza kumfundisha mwanadamu kupitia majaribu, kupitia kukataliwa, kupitia vita, kupitia kushuka, kupitia tabia mbaya ambazo umepitia, kupitia maisha ya dhambi ambayo umepitia. Mungu anaweza kuruhusu mwanadamu fulani apite kwenye hali fulani ili mrudi afundishwe kitu fulani, ili atumike kama daraja kwa watu wengine. Kuna watumishi wengi sana kwa sababu ya majaribu waliopitia, vita waliopitia, changamoto walizopitia, au wengine kupitia kabisa hata vita kuu ambayo wamepitia, leo wamekuwa walimu wazuri sana. Tukimchukulia mfano TB Joshua, yeye amepitia majaribu mengi na amefundisha watu wengi sana, na ni darasa ambalo mamilioni ya watu wanapenda. Kwa hiyo the more you face tribulation, the more you become a capable and experienced teacher. Kadri unavyopitia majaribu, vita, vizuizi mbalimbali, ndivyo unazidi kukomaa akili, ufahamu na ujuzi na experience au uzoefu. Mimi nataka nikutoe wasiwasi, nikwambie kaka unayepitia majaribu, baba, mama, dada, shangazi, mjomba, unayepitia vita, jua vita hiyo si kwa ajili ya kukushusha, bali ni kwa ajili ya kukuinua. Si kwa ajili ya kukupoteza, bali ni kwa ajili ya kukujenga. Ukiwa umeitwa na Mungu, bila kujali unapitia nini, utashinda. Ila ukiwa unafanya kitu nje ya Mungu, jua kile unachokifanya kama kikileta vita, kushinda itakuwa ni ngumu. Unapotembea na Mungu vizuri, unapoanza kutafuta kumjua Mungu vizuri, ndipo unaweza kustawi. Na wengi leo wako mbali na Mungu, lakini wanashangaa wanalindwa mbali na kuishi maisha yasiyompendeza Mungu. Jua Mungu ameweka kusudi ndani yako. Muda mwingine hayo amekupitisha ili upite ujifunze. Kinachomfanya Mungu atakachokifanya ni kuweka mkono wake wa nguvu uwe juu yako, usipate madhara, usiuawe, usidhurike, ili uzidi kuelekea kwenye lile kusudi ambalo Mungu amekuumbia kuja kulitimiza. Mimi nakuasa na nikwambie na nikupe taarifa, usiogope, usijione mnyonge, usijione dhaifu, usijione umechelewa. Wengi tunapoitwa na Mungu tunahitaji tuone matokeo hapo hapo, lakini Mungu hana haraka hivyo. Anaweza kukuita ukiwa mtoto, lakini aje akutumie baada ya miaka kadhaa. Tunamuona Yusufu alichaguliwa kabisa toka mtoto, lakini alikuja kutimiza kusudi lake uzeeni. Tunamuona Yesu Kristo mwenyewe alichaguliwa kutoka tumboni kabisa, lakini alikuja kuanza kufanya kazi akiwa na miaka 30 na akafanya kazi miaka 3.5. Lakini pia tumuone mtu mwingine, Musa, alichaguliwa akiwa mtoto akatengwa kwa ajili ya kazi maalum ya kuja kuwakomboa wana wa Israeli. Lakini cha kushangaza, alikuja kuanza wito wake akiwa na miaka 80. Miaka 80 na akafanya kazi na maana miaka 40, akaja kufa akiwa na miaka 120. Maisha ya mwanadamu asilimia kubwa, kwa nini tunakosea? Kwa nini tunaamua kumtumikia shetani? Kwa nini wengi wameacha wito wa Mungu wakaamua kupitia njia nyingine na kujitoa kwa shetani kama dhabihu? Kwa sababu walikosa uvumilivu. Mambo ya kimungu yanahitaji uvumilivu, yanahitaji utii, yanahitaji usikivu, yanahitaji kutokuwa na presha, yanahitaji kuenenda katika kazi ya Mungu, na muda mwingine kuruhusu na kukubali jaribu tu ulipitie bila manunguniko ili uweze kulishinda mapema. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Yoyote yale ambayo unapitia leo ni madarasa ambayo Mungu anakuandaa, yawe ni mabaya, yawe ni mazuri, yachukue kama darasa. Ukiona hapa duniani unajifunza kwa watu tu waliofanikiwa, jua wewe hujaiva. Jifunze pia kwa watu ambao hawajafanikiwa. Ukiona umepitia mema tu, Na haujapitia mabaya, bado kuna darasa huna, unahitaji kupitia hilo ili ujifunze. Ayubu siku moja mke wake anamwambia, wewe Ayubu, kufuru ufe. Mungu huyu ambaye alionyeshana na kupenda na wewe unajifanya mwaminifu, cheki haya yaliyokutokea. Huyo ni Mungu gani ambayo amekulipa mabaya haya? Lakini Ayubu akamwambia, wewe mke wangu ni mmoja wa wanawake wapumbavu. Je, Mungu atupe mema tu na tusipitie mabaya? Na mimi nataka nikuulize, je, unataka upitie mema tu usipate mabaya? Unaweza kupitia hayo mabaya, lakini ni kwa ajili ya darasa. Chochote hapa duniani unachopitia kibaya, ukianza kukichukua kama darasa la kujifunza, na kupa uhakika hapa duniani hautokuja kujuta, bali utakuwa na amani ya Kristo na utaishi maisha ya furaha hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda mno. Yesu anakupenda, Roho Mtakatifu anakupenda, Baba yangu mbinguni anakupenda. Kumbuka kitu hichi kimoja, unaweza uwe na magonjwa, unaweza upitie majaribu, unaweza upitie vita kubwa sana, lakini wewe bado ni mwana wa Mungu, bado unapendwa na Mungu, bado utauona ufalme. Wengi wanapopitia majaribu wanahisi, oh, sasa hapa naenda kufa, inakuwaje? Labda nimemkosea Mungu. Si kila jaribu linalokuja kwenye maisha yako kwamba umemkosea Mungu, au kila jaribu lilokuja kwamba labda shetani ndo wewe umekosea. Muda mwingine Mungu anaweza kumruhusu shetani akujaribu ili apime imani yako. Ndio maana unapojaribiwa, mjipe moyo, usikate tamaa, usimnungunikie Mungu, zidi kumshukuru, kwa sababu hata kama ukinungunika hakuna solution kwenye manunguniko. Unaweza kuzidi kumshukuru Mungu, na Mungu akiona moyo wako ni wa dhati katika kumshukuru, utashangaa anaiondoa ile vita na kukutangaza mshindi. Mimi naitwa Apostle. Usiache kufuatilia, kulike, kushare, kucomment. Mamilioni ya watu wamekombolewa kupitia mafundisho yangu, kupitia wengine kufika madhabahuni, wengine kuombewa, wengine kujazwa Roho Mtakatifu, wengine kubarikiwa, na wengi wameona matokeo. Unasubiri nini? Mungu amenipa neema, naweza kukuongoza na kukusaidia ili Yesu Kristo Bwana wa majeshi ajitukuze kwenye maisha yako, ili Roho Mtakatifu rafiki yetu kipenzi ajitukuze kwenye maisha yetu, ili Baba yetu, Baba wa dunia nzima, ajitukuze kwenye maisha yako. Nawapenda in Jesus name. Shalom.